Yes, indeed, we are focusing on what is happening there. We expect that the president will be landing there a little bit later. When he does, be sure that we'll be bringing you the very latest in our subsequent news bulletin. But now, let's talk about Busia and the floods there. Now, Busia leaders have called on the county and national governments to work together in bringing a lasting solution to floods menace, which has caused havoc in the county for many years. Now, Sports CS Ababu Namwamba wants county rather, and the two levels of government to embrace the 3.8 billion shillings Lower Nzoia irrigation project financed by the World Bank, which at times is key in taming the perennial floods in the region. The CS noted that completion of the project, which started 5 years ago, will protect the locals from persistent flooding and boost food production in the affected areas of Usonga, Ugunja, Alego and Ugenya sub-counties in Siaya, as well as Budalangi in Busia.
Imerudi. Kwa hivyo lazima bandu bafunye msidwoli bakonye mbinu ya kuondoa hii shida ya mafuriko. Tunaelewana? Tunataka hii shida iondoke. Kuna huu mradi wa World Bank wa Lower Nzoia. Huo mradi unastahili utekelezwe kwa haraka, kwa sababu huo mradi utapunguza makali ya mafuriko. Ni vibaya sana ya kwamba hata watu hapa Igigo bado maji inaingia kwa mashamba yao na maji yanatoka kwa irrigation scheme. Hilo ni swala ambalo halistahili, na wale watu ambao wako na jukumu la kushughulikia mambo hayo lazima wayashughulikie. MCAs wazungumze masuala yenu kwa County Assembly ili county government ishughulike. Tunataka masuala yenu yasikike bungeni ili serikali ishughulike kupitia resolution za bunge, kwa sababu bunge ndio sauti ya wananchi. Hatutaki kutegemea misaada. Tunataka shida ya mafuriko iishe, tulime chakula chetu sisi wenyewe.
And yes, indeed, we also look forward to a